Gentlemen, hit them up with this one.
Ni kupitia Empires Podcast, Uncle Snoopy alikuwa akifanyiwa interview na Rojan Paul na kuweka wazi kwamba mwaka 1996, baada ya rafiki yake mkubwa Tupac Shakur kujeruhiwa huko Las Vegas kwa risasi, alizimia alipofika hospitalini kumtembelea na kumkuta katika hali mbaya. Ikiwa tayari ni miaka 25 imekwisha kupita tangu Tupac Shakur auawe, na alifariki akiwa na umri wa miaka 25, na tukio la kushambuliwa kwake kwa risasi mpaka kupelekea mauti lilitokea Septemba mwaka 1996. Hiyo ilikuwa ni tarehe 6, na siku moja baada ya hapo akawa amefariki. Sasa Uncle Snoopy ameeleza kuwa alipozipata taarifa kwamba rafiki yake amepigwa risasi, akaendesha gari mpaka kuelekea kwa Suge Knight akiwa na hofu kubwa juu ya hali ya rafiki yake, na Suge Knight akamwambia kwamba asijali, rafiki yake atapona na kurejea kwenye hali ya usawa. So alivyoambiwa na Suge Knight kwamba Tupac atakuwa sawa, akaanza kuamini licha ya kutokujua ni kwa kiasi gani Tupac Shakur alikuwa kwenye hali mbaya. Na hapo ndipo Uncle Snoopy akaelekea hospitalini kumtazama Tupac Shakur, na alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, kitendo ambacho kilimpelekea yeye kufaint, yani kuzimia, licha ya mama mzazi wa Tupac Shakur kumtia moyo Uncle Snoopy na kumwambia kwamba mwanangu, yani akimaanisha Tupac, hajawahi kumuona katika hali hiyo, yani kuogofya, na anafahamu kabisa Uncle Snoopy ni mtu ambaye ni strong, so akamwomba kujipa muda kidogo kuhakikisha kwamba anajikaza na kisha azungumze kidogo na Tupac, kwani mama mzazi aliamini kabisa huenda mtoto wake asipone kutokana na majeraha makubwa, na hivyo akamwambia kutokana kwamba Tupac alikuwa akikupenda sana, hivyo naomba uongee naye hata kwa mara ya mwisho. Kwenye interview hii Uncle Snoopy anasema kuwa mara baada ya kutiwa moyo na mama mzazi wa Tupac Shakur ndipo ambapo akaamka na kwenda kumtazama kwa mara ya mwisho Tupac. Hiki ni kitu ambacho Uncle Snoopy hakuwahi kukielezea kabisa kwenye interview yoyote, na exclusively kupitia Empires Podcast ya Rojan Paul ameweza kuweka hadharani, na baada tu ya kutoka rasmi kwa interview hii, yani kama podcast upande wa streaming service na YouTube, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda Uncle Snoopy hiki ni kitu ambacho anakielezea tu kuonesha tu ukaribu kati yake na Tupac ambavyo ulikuwa, na huenda hata hakwenda hospitalini kama ambavyo anasema. Hii hapa ni SNS Mini Man.